Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya swali ambalo huwa watu wengi wanajiuliza, je, hapa nchini Tanzania kuna wasanii ni ndugu? Sasa basi hii leo Bongo Super Media tuko hapa kuangaza orodha ya wasanii ni top 10 ya wasanii wa Tanzania ambao ni ndugu wa damu, wengine familia na ukoo mmoja, japo namba 2 itakushangaza zaidi. Sasa basi cha kufanya mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze kuitazama na kuiangaza orodha yetu. Namba 1, TID na Kalapina, mama mkubwa na mama mdogo. Kwa maana hapa tumegundua kwamba TID pamoja na Kalapina hawa ni ndugu kabisa, kwa maana mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mama mdogo. Kwa maana hapa hawa ni ndugu wa damu moja, kwa sababu mama mkubwa na mama mdogo ni watu ambao wamezaliwa pengine na mama mmoja ama baba mmoja. Hivyo TID mnyama pamoja na Kalapina hawa ni ndugu kabisa bila kuona kona. Hiyo ni namba 1. Lakini namba 2 ni AY na Nay wa Mitego, mama zao familia moja. Kwa maana yake hapa utagundua kwamba mama yake na Nay wa Mitego pamoja na mama yake na AY hawa mama zao ni familia moja. Kwa maana inaweza ikawa ni familia moja, lakini wapo wa mama wengi. Hivyo basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, mama yake na Nay pamoja na mama yake na AY. Watu kwenye comment wakasema ya kwamba huo ni uongo, lakini ukweli ni kwamba Nay wa Mitego yeye mwenyewe akaja kwenye comment na akasema kwamba ni ukweli. Ameamua kuthibitisha kwamba hawa ni ndugu wa familia moja kabisa, kwa maana AY pamoja na Nay wa Mitego ni ndugu hawa. Namba 3 ni Rich Mavoko na Tin White, baba mmoja mama mmoja. Yani Tin White pamoja na Rich Mavoko ni ndugu wa tumbo moja kabisa, baba mmoja na mama mmoja. Lakini mara kadha wa kadha Tin White amekuwa hapendi sana kuzungumzia undugu wao kutokana na kila mtu anafanya mitikasi yake. Mmoja ni mwanamuziki, lakini pia mwingine ni muigizaji ambaye ndio Tin White. Hivyo hawa ni ndugu, lakini ndivyo hivyo, mara kadha wa kadha huwa hawa role pamoja ama hawaonekani pamoja. Ndugu wa tumbo moja hawa. Namba 4, Lady Jaydee na Wakazi, mtu na binamu yake. Hivyo ndivyo ilivyo, kwa maana Wakazi na Lady Jaydee kwa lugha nyepesi unaweza ukasema kwamba ni mtu na kaka yake. Hawa ni wanamuziki wote kutoka hapa nchini Tanzania ambao ni ndugu. Namba 5, Jaivah na Aba, ndugu wa damu. Kwa maana Aba na Jaivah hawa ni ndugu, na niliwahi kusikiliza interview moja akizungumza bwana Jaivah akasema ya kwamba yeye ndiyo mkubwa alafu Aba ni mdogo, hivyo watu wasitishike na mwili tu waliokuwa nao bwana Aba, lakini ukweli ni kwamba Jaivah ndiyo mkubwa. Hayo ilikuwa ni maneno ya kwake Jaivah akiweza kumkandia mdogo wake kwamba ni limwili tu ama ni manyama tu, hata kwenye sambusa yapo. Yeye ni mkubwa na mdogo wake Aba ni mdogo. Ndivyo ilivyo. Na ukweli ni kwamba hata Aba yeye mwenyewe alithibitisha kwamba kaka yake ni Jaivah na yeye ni mdogo, ndugu wa damu kabisa, tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja. Namba 6 ni Professor J, Black Rhino, Simple X, Don Kali, Don Koli, tumbo moja. Hawa ni ndugu wote wa tumbo moja na Professor J. Lakini pia namba 7 ni Vanessa Mdee na Mimimars, baba mmoja na mama mmoja. Pengine hii watu wengi wanaifahamu kutokana na Vanessa na Mimars kuwa wana role pamoja ndani ya muda mrefu kweli kweli. Hivyo pengine hii ni kapo ya ndugu ambayo inafahamika zaidi kati ya Vanessa Mdee pamoja na Mimimars. Namba 8, Joh Makini na Nikki wa Pili, baba mmoja na mama mmoja. Ndiyo, pengine hii yenyewe inafahamika sana hii kapo ya hawa ndugu. Joh Makini ni mkubwa kama ambavyo inafahamika siku zote, lakini pia Nikki wa Pili ni mdogo kama ambavyo inafahamika siku zote. Hivyo hawa ni baba mmoja na mama mmoja. Namba 9 ni Alikiba na Abdukiba, toka nitoke kwa mama na baba Kiba. Kwa maana hapa tumegundua kwamba Alikiba na Abdukiba ni ndugu wa tumbo moja kabisa. Alikiba ndiyo mkubwa, alianza afa akafuata mdogo mtu ambaye ni Abdukiba. Hata Abdukiba alikuwa akipiga story hapo siku kadhaa nyuma na kusema kwamba kaka yake alikuwa ni msanii, lakini alikuwa hajui kama yeye ni msanii. Kwa maana Alikiba alikuwa akiimba na alikuwa hajui mdogo wake kama ni msanii. Alikuja kushtuka tu dogo tayari kaachia hit song ile ya Huyo Sodem alioimba na Nay wa Mitego. Ndio Alikiba akashtuka, kumbe Dogo Janja naye ni msanii. Na hapo ndipo naye akaamua kumsaidia mdogo wake, kwa maana Alikiba alikuwa hafahamu kama mdogo wake ni msanii, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba ni msanii na akaamua kumsapoti. Ndivyo ilivyokuwa kwa Alikiba na Abdu Kiba. Lakini pia namba 10 ni Diamond Platnumz na Queen Darleen, baba mmoja. Hawa ni ndugu kabisa. Mara kadha wa kadha Diamond Platnumz amekuwa akizungumza na Queen Darleen kuwa ni ndugu yake na dada yake wa muda mrefu, lakini pia hata Asma ni dada yake Diamond kwa upande mama yake mkubwa kama sio mdogo. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao nimekutana nao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakisema ya kwamba ni ndugu. Mfano Zeddy Anto na Jay Melody, watu wanasema ni mkubwa na mdogo. Yani Zeddy Anto ni mkubwa alafu Jay Melody ni mdogo. Lakini pia ni huyu anayefahamika kwa jina la Lulu Diva pamoja na Idris Sultan, wanasema ni ndugu. Hawa ni miongoni mwa watu pia ambao watu wengi wanasema ni ndugu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hii ndiyo orodha ya wasanii 10 ambao ni ndugu wa damu. Kwa maana tumeweza kuangaza kuanzia namba 1 mpaka namba 10, ambapo kwa ufupi tu namba 1 tumeongea ni TID na Kalapina. Namba 2 tukasema AY na Nay wa Mitego. Namba 3 tukasema ni Rich Mavoko na Tinwhite. Namba 4 tukasema Lady Jaydee na Wakazi. Namba 5 tukasema Jaivah na Aba. Namba 6 tukasema Professor J, Black Rhino, Simple X, Don Coli na hawa wote ni ndugu wa tumbo moja. Na namba 7 nikasema Vanessa Mdee na Mimimars, baba moja na mama moja. Namba 8 nikasema Joh Makini na Nikki wa Pili. Namba 8 hiyo. Na namba 9 nikasema ni Alikiba na Abdu Kiba, na namba 10 Diamond Platnumz na Queen Darleen pamoja na Asma. Hao wote ni ndugu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ulikuwa ukifahamu undugu wa watu hawa? Kwa sababu hawa ni wasanii na ni macelebrity wakubwa sana hapa nchini Tanzania na watu wengi wanaofahamu watu hawa. Sasa nataka uniandikie maoni yako. Je, hizi ripoti ambazo tumeweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo zimeandikwa baina ya wasanii hawa kutoka hapa nchini Tanzania, je, wewe ulikuwa ukifahamu ya kwamba hawa ni ndugu? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, kama kuna ndugu wengine unawafahamu kutoka hapa nchini Tanzania, iwe katika upande wa waigizaji ama katika upande wa wasanii, unaweza ukawaandika hapo katika sehemu ya comments ili watu wengine waweze kufahamu kwamba fulani na fulani ni ndugu. Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii mtazamaji wa Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.